السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة، leo إن شاء الله تعالى tutaanza الفصل الأول kwenye hii risala yetu Fawaid Mustanbata min Qissati Yusuf alayhi salam. Jana tulichukua faida ya kwanza, hatukumaliza. Tulisema kuna mambo yanayoambatana na faida ya kwanza ya kuhusu usul ilmi ru'ya, misingi ya kufasiri ndoto. Tukasema tutakuja leo kuona sasa namna kama mifano, namna gani Yusuf alayhi salam alifasiri ndoto fulani. Tutaanza na tafsiri ya Yusuf alayhi salam alipofasiri ndoto ya wale alfatayain, watoto wawili aliofungwa nao jela. Alafu baada ya huo mfano huu tutachukua mfano wa pili wa kufasiri ndoto, namna gani alipofasiri ndoto ya ule mfalme aliyoota ng'ombe saba na saba. Kwa hivyo leo insha Allah taala hii fasli ya leo ya kwanza ni kikamilizio au ni kucha kuendelea ile msingi wa kwanza na kuchangia zaidi masala ya faida ya kwanza. Sasa taja amthila. Nimesema atataja mifano miwili. Mfano wa kwanza ndio tutaanza nao leo insha Allah taala kuhusu ru'ya al-fatayain. Asema Sheikh, wa amma ru'ya al-fatayain, ama ndoto ya wale watoto wawili alofungwa nao jela Yusuf alayhi salam. Hawa watoto mabarobaro walikuwa jela na Yusuf alayhi salam. Walipolala wakaota ndoto, wakaona tabia mzuri kwa Yusuf na akili yake ilivyo nzuri na kufahamu kwake kwepesi, wakaonelea afadhali wamuulize tafsiri ile ndoto, kwa sababu walimwambia inna naraka minal muhsinin, sisi tutakuona ni katika wale wema wenye ihsani, wanaofanya ihsani watu na tabia bora. Kwa hivyo hii yatukumbusha ile kwamba sio mtu yoyote anayefasiri ndoto, ni mtu mwenye sifa nzuri za kukamilika, ndio maana akapewa jukumu hilo. Kwa hivyo leo ameanza kuelezea, asema Sheikh rahimahullah, amma ru'ya al-fatayn. Ru'ya al-fatayn ni ndoto walioota hawa mabarobaro wawili waliofungwa na Yusuf alayhi salam jela. Haithu qala ahaduhuma, aliposema mmoja wao, inni arani a'siru khamra. Wa kwanza aliota ndoto hiyo kwamba yeye aliona kwenye usingizi yuakamua khamri kwenye zabibu. Waqala al-akhar, wa pili akasema inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min, mimi nimeona usingizini kwamba nimebeba juu ya kichwa mikate, alafu ndege wanakuja kudona wanakula kwenye ile mikate aliyobeba kichwani. Hizi ndio ndoto mbili waliota hawa mabarobaro wawili, wakamuomba Yusuf alayhi salam awafasirie. Asema Sheikh Saadi rahimahullah, fatalattafu li Yusuf, wakaomba kwa upole kumuomba Yusuf alayhi salam an yublighahuma bitawili, an yuballighahuma bitawili, awafikishie au awaelezee tafsiri ru'yahuma, tafsiri ya ile ndoto yao. Lamma shahadu min ihsanihi lilashya, walipomuona kwamba yeye anaelewa vitu vizuri, wa ihsanihi ila alkhalq, na ihsani yake na tabia bora yake kuwafanyia viumbe. Yani amemuona ni mtu awafanyia ihsan viumbe, ndio na wao wakamuomba basi wataka kufanywa ihsan, na ihsani yenyewe wataka kufasiriwa hii ndoto walioziota. Na Yusuf alayhi salam kwa vile ni mwenye ihsan kuwafanyia ihsan viumbe akakubali. Fafassara ru'ya man ra'a annahu ya'siru khamran, akawafasiria, akamfasiria ndoto ya yule aliyeota kwamba yuakamua khamri, annahu yanju min sijnihi, akamwambia wewe tafsiri ya ndoto yako ni kwamba utafaulu na hii jela, yani utatoka jela salama, wayaudu ila martabatihi, na utarudi kwenye ile kazi yako uliokuwa nayo kabla ya kufungwa jela. Nayo kazi yenyewe nini? Wa khidmatihi li sayyidi, alikimtumikia hu mfalme kumkamulia khamri. Fayasiru lahu al-inab, yani utarudi kwenye kibarua chako cha kuendeleza kumkamulia mfalme zabibu, ukakamua alladhi yaula al-khamr, ambao kwamba wamtengezea khamri kupitia hiyo zabibu. Kwa hivyo ndoto yake alimuelezea huyo wa kwanza, wewe uliota kwamba Wakamua zabibu khamri, ukitoka jela utaendelea na hiyo hiyo kazi kumfanyia mfalme. Wafassara ru'ya al-akhar, na ile ndoto ya yule mwingine ambaye kwamba aota ndege yanakula kwenye kichwa chake mikate, akamwambia yeye fayuqtalu, atauawa, thumma yuslabu, kisha atasulubiwa, fatakulu at-tayru min ra'sihi, kisha ndege watakuja kumdona, watakula kile kichwa chake, nyama yake. Manake atachelewa kuzikwa, atatupwa pale kwenye kusulubiwa, ina maana watu watakwenda zawa, atachelewa kuzikwa. Basi na mtu kawaida mfu ukitupa ndege huja wakadona wakala nyama. Fal awwalu, ndoto ya kwanza, ru'yahu jaat ala wajhi alhaqiqa, hii ndoto ya huyu wa kwanza ilikuja kihakika, hii ndoto yenyewe, kwa sababu aliota yeye yuakamua khamri, na kihakika kabisa akawa yeye mwenye kumkamulia khamri yule mfalme wake. Kwa hivyo Sheikh asema hii ndoto ya kwanza imekuja kihakika, yani vile vile alivyoona usingizini ndio vile vile ilivyokuwa. Kama tulivyozungumza, ndoto saa nyingine yaja ala wajhi alhaqiqa na saa nyingine huja ni mfano mpaka ufasiriwe. Kwa hivyo hii ndoto ya kwanza imekuja kihakika, namna vile alivyoona usingizini ndio ilivyotokea. Wal akharu, na ndoto ya pili huwa ya pili mwenzake, ru'yahu jaat ala wajhi almithal, hii ndoto ya huyu aliota ndege anakula kwenye kichwa chake, hii ndoto yake imekuja kama mfano, alafu Yusuf alayhi salam akaufasiri mfano akaufananisha na kitu. Wa annahu yuqtal, ndo akamwambia mfano, hiyo ni mfano umepigwa kwenye usingizi wako, umeuona ni kama mfano. Kwa hivyo maana yake ni kwamba wewe ndege, yani mathalan mfano wake ni hivi, ni kwamba ndege siku zote anapomdona mtu kumla kichwa, hadoni mtu hai, hadoni mtu hai. Shati mtu amekufa ametupwa, ndo ndege atakuja kula ule mzoga. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam kwa fiqhi yake na fahamu yake akafahamu kwamba hawa ndege kuja kula kwenye kichwa chake haiwezi kula kiwa hai, ila ni lazima akamwambia mtu utauawa, kisha ndo ndege aje kula juu ya kichwa. Ndo akamwambia wa annahu yuqtal, wewe utauawa. Wa ma'a qatlihi, na baada ya kuuawa, yuslabu, utasulubiwa, atasulubiwa, wala yudfanu, na hatozikwa, yani atachelewa kuzikwa, hatta taakula tuyuru min ra'sihi, mpaka ndege waje kula kichwa chake, mpaka watu wamwe huyu mfu sasa huliwa, ndo wamtukue ndio wakamzike baadaye. Kwa hivyo atauawa, alafu atachelewa kuzikwa mpaka watu watakwenda zao, mpaka ndege wataanza kumla, ndio watazikwa baadaye. Wa hadha min alfahmi alajib, na hii ni katika ufahamu wa kushangaza mzuri yani. Walghawsu ala almaani aldaqiqa, na kuvama, kuonesha Yusuf alikuwa na ilmu ya kuvama kabisa kwenye maana ndani kabisa, akayachambua na akayaweka wazi. Bila shaka si mchezo huu mfano kuuelewa. Angalia dikka ya fahamu alikuwa nayo Yusuf alayhi salam, huu mfano na akauelewa vizuri na akamfasiria vizuri. Wadhālika anna al'ada, na hiyo ni kwamba kawaida au desturi ni kwamba anna almaqtula, ule mtu aliouawa, yudfanu fil hal. Desturi ya mwanadamu ni kwamba akiuawa chapchapu kutengenezwa kenda kazikwa. Wala yatamakkanu as-siba'u wat-tuyuru min al-akli min, mfo mwanadamu haitupi mahali wakati wa sibaa, wale wanyama wa mwituni kuja kumla au ndege. Kawaida mwanadamu ni hivyo. Fafahima, basi Yusuf kupitia hiyo mfano ndo akafahamu anna hadha, kwamba huyu mtu sayuktalu, atauawa, wala yudfanu sari'an, wala mazishi yake haitokuwa haraka, atacheleweshwa kuzika, hatta yasila ila hadha alhal, ndo mpaka afikie hali hii ya kuja ndege kudona mzoga wake. Wa fi hadha min fadihatihi wa khizyatihi wa su'i masirihi, na hii yaonesha fadhiha, fedheha ya huyo mtu alikufa akatupwa akaja kuliwa na ndege, fedheha yake na khizaya yake na mwisho wake mbaya aduniawi wa kidunia, amemalizikia maskini mwisho mbaya, akachelewesha kuzikwa mpaka mwili wake ukaanza kuliwa na ndege. Bila shaka hii ni vibaya, wala kuna mtu anayetamani akifa aliwe. Ma takshairu minhu aljulud, ni hali ambayo kwamba ukiisikia ngozi ya mwili itakusisimka. Wa haithu alima anna hadhihi ar-ru'ya sahiha, na hali walipojua kwamba hii ru'ya ni sahihi na ni kweli, la budda min wuqu'iha, hapana budi itokee. Yani Yusuf alayhi salam alipojua kwamba hii ndoto ni sahihi na haina budi, lazima hukumu ya Allah itasibu hawa, Wote. Qala lahum, ndo aliwaambia, qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, lile jambo mnaloulizia khalas lishahukumiwa na Allah, yani itatokea kama nilivyowaambia, hivi hivi nilivyowaambia ndio itakavyokutokea, Allah ashahukumu kwisha. Na alisema maneno haya, hii aya alisema, au haya maneno Yusuf alayhi salam aliyasema, ilikuwa kuna sababu. Imekuja kwenye riwaya ya Abdullah bin Mas'ud kwamba wale waliposikia tafsiri ile ndoto wakashtuka, wakamwambia basi hatukuona kitu, hatukuota kitu. Wakamwambia Yusuf alayhi salam, kunna nal'ab, tulikuwa tu tutacheza cheza, tutafanya mchezo, tutaka kukuangalia wajua kufasiri ndoto au hujui. Yusuf alayhi salam alipoambiwa hivyo, naye akamwambia khalas, intaha qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, ile jambo ulikuwa mnaniuliza Allah ashalihukumu na ndio hukumu yake itatokea, ndio hivyo. Shauri zenu sasa, kama mnafanya mchezo mtajua na wenyewe. Haya si masala ya kufanya fanya mchezo. Kwa hiyo waliposikia tafsiri ya ndoto haikuwaridhisha, hususan ya yule bwana mwenye kufa na kuliwa, akaona khairi adai kwamba sikuona. Na Yusuf alayhi salam akamfahamisha kwamba haina faida tena, kwisha huo mchezo kwenye masala haya, mimi nishafasiri na itatokea hivyo hivyo, hii ndio hukumu ya Allah kwenu. Wa hadha min kamali ilmihi, na hii yaonyesha ukamilifu wa ilmu yake alayhi salam, bitabiri alladhi, kwa kufasiri ndoto ambapo kwamba la yu'abbiru an dhannin, yeye hafasiri ndoto kwa kudhania dhana dhana, wa tawahumin, na kufikiria au kudhania, inma yu'abbiru an ilmin wa yaqin. Na hii yaonyesha kwamba yeye Yusuf alayhi salam alikuwa anafasiri ndoto kwa ujuzi aliopewa na Allah na kwa yaqin. Kwa hiyo si masala ya mchezo, alikuwa ni ilmu sawa sawa akifasiri. Wa amma almunasaba fi dhalik, ama munasaba katika jambo hili, anna at-tuyura la taqrabu al-hayy, ni kwamba ile mnasaba wake ni kwamba at-tuyura ni wale ndege, la taqrabu al-hayy, hawakurubii watu ambao kwamba wako hai wanatembea. Hakuna mtu akiwa hai utaona ati ndege wanakula juu ya kichwa chake. Hiyo ni munasaba wazi yaonesha kisa chake na mfano. Wa inma tatanawalu almayit, ndege kawaida hujakula kwa mwili wa mtu ambaye ni maiti ametupwa, idha lam yakun indahu ahad, ule maiti akiwa hana mtu. Wa hadha inma yakunu ba'da qatlihi wa salbihi, na hii itapatikana baada yeye kuuawa na kusulubiwa. Ndio maana wakashtuka wakasema basi hatukuota tena, wakakana kwamba hatukuota tena kama mambo namna hiyo. Na Yusuf akamwambia khalas, haya si masala sasa ya mchezo, hii ni wahi na ni ilmu, kwa hivyo itatokea basi kama nilivyowaambia. Sasa shauri zenu. Wa min kamali Yusuf wa nushihi wa fitnatihi alajiba, na ni katika ukamilifu alikuwa nao Yusuf alayhi salam na uelevu wake na nasiha yake ya kuwanasihi hawa watu, annahuma lamma qassa alayhi ru'yahuma, kwamba wale vijana walipomuelezea Yusuf alayhi salam ile ndoto yao walizoona usingizini, taanna fi ta'biriha, Yusuf alayhi salam hakufanya haraka kuwafasiria, hakufanya haraka kuwafasiria. Wa wa'adahuma bitabiriha, aliwaagiza tu akawapa ahadi, inshallah nitawaambia nitawafasiria, lakini ngojeni, bi asra'i waqt, kwa wakati mfupi unaokuja nitawafasiria, lakini kwanza kuna mambo ya muhimu alikuwa anataka kuwaambia, nayo ni mambo ya da'wa. Yusuf alayhi salam kwanza alikuwa anataka kuwapiga da'wa, wao wakamuelezea ile ndoto, akaambia sawa, wacha nimalize kuwafanyia dawa, alafu baada hapo mubashara, baada kuambia haya ujumbe wangu nitakuwafikishia, basi nitawafasiria hii ndoto, sitowachelewesha. Kwa hiyo hii ni usulubu kama kuwatia hamu pia wale wanasubiri jawabu. Ndio akawaambia kama Allah alivyosema, la yatikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bitawilihi qabla an ya'tiyakuma. Akamwambia Yusuf alayhi salam, hakitowaijia nyinyi chakula chenu cha jela hapa kula, yani chakula kinachotoka nje ya jela. Kawaida mfungwa huletewa chakula. Kwa hivyo kabla ya kuletewa chakula sisi hapa, itakuwa mimi nishawaelezea tafsiri ya ndoto yenu kabla ya kula. Kwa hivyo subirini kidogo nielezee haya muhimu mwanzo. Fawaadahuma bitabiriha, akawaahidi kwamba atawafasiria hiyo ndoto kabla awali ta'ami yatihima, kabla chakula cha mwanzo pale jela kuwafikia, watakuwa shaelezea min khariji sijn, nje ya jela. Liyatma'inna, ili watulie, wayashtaqa ila ta'biriha, na wawe na hamu kusikiza tafsiri ya ile ndoto. Mtu akamwambia ngojea nitakuelezea, taban utakuwa una hamu, usubiri sasa sasa. Yeye alikuwa hata kuwatia hamu kusudi wawe na hamu. Waliyatamakkana min da'watihima, na ili Yusuf apate nafasi pia kuwapiga dawa na kuwalingania.
Liyakuna ad'a liqabuli ad-da'wa ila Allah. Kwa hivyo kama amewahidi nitawafasiria ndoto, wale wakafurahi kama tafasiri ndoto. Kwa hiyo basi kabla hapo nisikizeni kwanza, nina ujumbe nitakuwapa. Bila shaka mtu ukimwambia hivyo atakusikiliza ule ujumbe wako, kwa sababu umemwahidi jambo zuri analolitaka yeye na analolisubiri, nalo ni kufasiriwa ile ndoto na kutekelezwa zile haja zake. Lidhalika Yusuf alayhi salam akawachelewesha kwa sababu hiyo, kwamba kwanza kuna maneno ya tauhid atakakuwapiga dawa awaambie mubashara baada ya kumaliza kuwalingania, sasa atawaelezea ile ndoto yake. Ndio maana hakufanya haraka kuifasiri, lianna asema ad'a liqabuli da'wa ila Allah, jambo hilo litakuwa ni vizuri, huenda likawafanya wao wakubali da'wa haraka. Lianna da'wata lahuma, kwa sababu yeye Yusuf kuwalingania hawa watoto wawili, kuwalingania ila Allah ahamu, jambo hilo ndio muhimu zaidi, min ta'biri ru'yahuma, kuliko ile kuwafasiria ndoto. Na hii yaonesha fiqh alikuwa nayo alayhi salatu wassalam Yusuf, kwa sababu kwanza alianza na lile la muhimu, akaona mimi huyu bwana mwenye kufa, kabla ya kufa niwe nishamlingania tauhid, ndio akitoka jela akaenda akifa akisulubiwa awe tayari ngaa amekufa muwahid. Na hii ni fiqh alikuwa nayo Yusuf alayhi salam. Ndio maana kwanza kabla ya kuwafasiria ile ndoto aliamua kuwaelezea umuhimu au mambo ya muhimu ya wajib kuhusu tauhid ili waisikie. Fadaahuma ila amrain, Yusuf alayhi salam akawalingania hawa watoto mambo mawili. Ahaduhuma, jambo la kwanza, bihalihi, akawalingania kupitia hali yake, wama huwa alayhi min alwasf aljamil, na zile sifa nzuri alikuwa nazo yeye, alladhi awsalahu ila hadhihi alhali arrafi'a, sifa ambazo kwamba zinamfanya yeye afikie kwenye hali nzuri hii mpaka wale wakapendezwa na tabia zake. Maana alimwambia inna naraka min almuhsinin, sitakuona ni mtu afanyia watu ihsani sana. Sasa Yusuf alayhi salam akawapiga da'wa hawa watu kutumia hujja ya kwamba kwanza, hujja ya kwanza aliyotumia kwao ni kupitia hali yake. Mimi hii sifa mlionisifu nayo kwamba nina sifa nzuri ya ihsani ya kuwafanyia viumbe, sifa hii basi chanzo chake ni hii masala ya tauhidi, hata kuwafahamisha hivyo. Ndio maana mwanzo akaanza kumtajia hali yake, ili na nyinyi mkikubali Uislamu na mkikubali tauhid mtakuwa na hali hii hii ambayo kwamba mimi niko nayo, ambayo kwamba hali hii imewapendeza nyinyi ya hizi tabia bora. Biqauli, ndo akawaambia dhalikuma mimma allamani rabbi, haya ni katika ilmu ambazo kwamba Allah alinifundisha. Baada ya kuwafasiria ndoto, inni, kisha waelezea hali yake, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun, mimi niliata mila ya watu ambao kwamba hawamwamini Allah na wao wenye kukufuru akhira, yani siku ya kiyama. Kwa hivyo sitaki na nyinyi mfumue na itikadi kama hizo. Wattaba'tu millata abai, baada ya kuiwata mila hayo nikafuata sasa mila ya wazazi wangu Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, mababu zake na babake. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, hatukuwa sisi wenye kumshirikisha Allah kwa chochote. Dhalika min fadlillahi alaina, wala hajigambi. Ndio maana akasema na hiyo kwamba sisi Allah ametujalia kwamba hatumshirikishi kwa chochote, hiyo tu ni fadla, ni fadla ya Allah juu yetu sisi, wa ala nnas, na kwa watu, walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi si wenye kumshukuru Allah kwa neema ya tauhid. Bila shaka Allah akikujalia wewe si mwenye kumshirikisha yeye, na akakujalia wewe ni mtu wa tauhid sawa, wallahi ni neema kubwa yastahiki rudishe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Yusuf alayhi salam akaitambua neema hii, ndio akasema dhalika min fadlillahi alaina, hii ni katika fadhila Allah juu yetu kutujalia sisi si katika washirikina, bali ni katika watu wa tauhid. Kwa hiyo hiyo ni uslubu ya kwanza aliwapiga dawa hawa watoto. Al-amru thani, jambo la pili aliwaelezea, daahuma bilbarahin alhaqiqi alfitri. Daahuma, aliwalingania hawa watoto wawili bilburhan, kwa dalili alhaqiqi ya kihakika, alfitri ya kimaumbile. Aliwapa dalili kwanza ya kimaumbile ambayo kwamba kila mmoja maumbile atakubali wala hawezi kukataa. Faqala, akawaambia, ya sahibai sijn, enyi wenzangu jela, aarbabun mutafarriqun, waola waliotofautiana, khairun amillahu alwahid alqahar, ni mbora hao waola au ni Allah ambaye kwamba ni mmoja peke yake mwenye nguvu? Bila shaka Kila mtu ukimuuliza swala hii anajua bila shaka ni Allah peke yake ndiye Mola bora. Waola wengine ambao kwamba wanatofautiana, wakikhtalifiana, wakizozana, wao ni bora, ama huu mmoja tu ambao kama mambo yake ni moja tu, hakuna ikhtilafat wala kuzozana wala kunini, ya mambo yake yanaenda sawa sawa duniani, bila shaka ni Allah al-Wahid al-Qahhar ndiye bora. Ma ta'buduna min dunihi, sasa awalingania, awaambia hizo mnazoziabudu ambazo kwamba waola wengine ambao si Allah, asema ma ta'buduna min dunihi, wale ambao kwamba mnaoabudu isokuwa Allah, hamuabudu illa asma, isipokuwa ni majina, illa asma'an sammaytumuha, isipokuwa mnaabudu majina mlioyaita nyinyi wenyewe, antum, nyinyi wenyewe, wa abaukum, na wazazi wenu. Kwa hiyo yale mambo mnaoabudu, masanamu mnaoabudu, hamuabudu kitu pale, muabudu majina tu, na majina yenyewe mmewaita nyinyi na wazazi wenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuteremsha dalili yoyote nyinyi ya kuwaruhusu kwenda kuabudu wengine. Inil hukmu illa lillah, hukmu yote ni yandake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amara, na yasha hukumu, hukumu yenyewe yasha hukumu. Amara alla ta'budu illa iyyah, hii ndio hukumu ya Allah aliyehukumu kwamba yeye amehukumu na ameamrisha kwamba msimwabudu mwingine illa iyyah, isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu si wenye kujua. Kwa hivyo angalia, subhanallah, Yusuf alayhi salam yuko jela, hajasahau kwamba yeye ana wajibu mkubwa na jukumu kubwa la kufanya tabligh ar-risala, kufikisha risala kwa wale ambao kwamba hawajui, na yuko jela, hali ya dhiki, hali ya huzun, lakini yote hayo hakuyaona alayhi salam. Akaona muhimu yeye kuwalingania hawa wasitoke jela, na yule asenda akafa baada ya kutoka jela akawa hajui tauhid Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni faida kubwa ya kuonesha mtu akikaa na mtu wa khairi, akikaa na mtu mwema, basi hakosi faida. Na hii ni faida moja waliopata watoto kwa sababu walitangamana na wakasuhubiana na mtu mwema na mtu wa khairi. La wangelikuwa wamesuhubiana na mtu muovu jela, hawangeyapata haya wala hawangepata ilmu kama hii na faida kama hizi. Kwa hivyo hapa iko faida kubwa kuonesha umuhimu wa mtu kusuhubiana na watu wa khairi na watu wema na kukaa nao pamoja, wakapata khairi ya tauhid, wakapata kulinganiwa tauhidullah jalla wa ala, wakapata kukatazwa shirk. Na haya yote yaonesha Yusuf kweli ni katika wale minal muhsinin kama walivyosema. Na hii ni ihsani kubwa, wala hakuna ihsani kubwa utamfanyia kiumbe zaidi ya kumuelimisha tauhid na kumkataza shirk. Bila shaka hii ndo ihsan kubwa, maana Allah akikuwafikia yule mtu akashika yale masomo ya tauhid akanufaika nayo akafa kwenye ile tauhid, ni mwenye kuingia peponi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wewe ndiyo sababu ulimuelimisha. Kwa hivyo bila shaka hakuna ihsan kubwa duniani kumfanyia kiumbe zaidi ya kumpa ilmu tauhid. Fa inna man tawahhada bil kamali fi kulli wajh, hakika yule aliyepwekeka kwa ukamilifu kila upande ambaye kwamba ni Allah, wa bil qahri al-alam wa bil qahri al-alim al-alam al-ulwi was-sufli, na yule mwenye nguvu aliyeshinda ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini, almustahiqu liluluhiyyati walkamal, yule ambaye kwamba anayestahiki kuabudiwa na ukamilifu, alladhi khalaqa alkhalqa liibadatihi, ambaye kwamba ameumba viumbe kwa ajili wa muabudu yeye, wa amarahum biha, na akawaamrisha wa muabudu Allah peke yake, walahu alhukmu ala ibadi, na hukmu juu ya waja wake ni hukmu yake Allah. Sisi tuhukumiwa chini ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi dunya, duniani, wal akhirah, na akhira, hatutoki chini ya hukumu ya Allah. Huwa alladhi la tanbaghi al-ibada illa lahu, basi Allah ambaye kwamba sifa zake ni hizo, basi yeye ndiye Mola ambaye kwamba la tanbaghi al-ibada illa lahu, haipasi kufanyiwa ibada isipokuwa ni yeye, wahdahu, peke yake, duna al-ma'budati an-naqisa, kuliko wale wengine mnaoabudu walio na upungufu, almutafarriqa, waliotofautiana tofautiana. Ndio akamwambia arbabu mutafarriqun, wametofautiana, huwajui wataka nini, huwajui wataka lipi. Allati kullu qaumin yad'una ilahiyatiha, waola ambao kwamba kila watu wakija wanadai wao ndio waola.
Huu sema huu ndo Mola, huu sema huu ndio Mola, huu sema huu ndio Kwa hiyo wamekuwa wengi kwa sababu ni wabatil, lakini yule Mola wa haki hubakia ni yeye Allah, ni mmoja tu, hutasikia wamekuwa wengi. Walaysa fiha min maani alilahiyya, na hao waola ambao kwamba wao wamejichagulia kuabudu hawana maana ya kuwa ibada ilahia, hawana maana au hawana wajhi yoyote wao kuabudiwa, wala maani ilahiyati shay'un wala istihqaq, wala hawastahiki ibada, hawana sifa za kwamba sisi tuabudu kwa sababu mdhaifa. Pili, pia hao hiyo ibada hata lao watafanyiwa hawastahiki hata kamwe kuabudiwa kwa sababu hawana sifa za uola. Wa inma hiya asma'un, hao waola nyinyi mnaoabudu basi mjue ni majina tu, majina istalahu ala tasmiyatiha, waliagana wao kuwaita majina yale wale masanamu, wakawaita majina watakao kuwaita. Kwa hivyo wao fil haqiqa mushrikun huwa wanaabudu majina, hawaabudu Mola. Ndio akawaambia istalahu ala tasmiyatiha, hayo ni majina wameagana wao kuwaita wale waola wao. Asma'un bila maanin, nayo ni majina pasina maana, hayana maana yote, ni majina tu, lakini hayana maana ya uola wala uungu. Faraa sallallahu alaihi wasallam, basi akaona yeye Yusuf alayhi salatu wassalam da'watahuma ila Allah, akaona kwanza ni awalingania hawa watoto kwa Allah, au la atanguliza hilo jambo hilo kuwalingania kwa Allah na kuwalingania tauhid, akaona jambo hilo ni aula bitaqdim, ni bora aanze nalo na atangulize na hilo, kwa sababu hiyo ndiyo awwal wajib ala almuslim, wajibu wa kwanza wa muislamu kujua nini ni kalimatu tauhid, yani kujua masailu tauhid. Huu ndio wajibu wa mwanadamu wa kwanza alokalifisha nao Allah, alokalifisha nao na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Yusuf alayhi salam kwenye fiqhu da'wa kuonesha yeye anafahamu jukumu lake. Mwanzo kabisa hakuanza kufasiri mambo ya ndoto, mwanzo akakadimisha ad-da'wa ila Allah, ad-da'wa ila at-tauhid, akawalingania tauhid, akawalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitaqdimi ala tafsiri ru'yahima, akaona jambo hilo ndio atangulize la tauhid kuliko kufasiri ndoto zao. Wa anfa'u lahuma wa lighairihima, na jambo hilo litawanufaisha wao, yani jambo la kuwalingania tauhid watanufaika wao, wa lighairihima, na itawanufaisha wengine ambao kwamba wakitoka pale je watakwenda kuwaelezea na kunufaika nayo. Kwa hivyo bila shaka akatangaliza ile ilmu ambayo kwamba ni bora kuliko ile ilmu ambayo kwamba sio bora zaidi. Na hii ni kuonesha fiqhu ad-da'wa, na vile vile ni kuonesha ahamiyatu tauhid, na kwamba tauhid ndio jambo la kwanza linalopaswa sisi kushughulika nalo na kufuatana nalo na kuachana na mambo ambayo kwamba si dharura mwanzo kwa mwanadamu. Kwa hivyo bila shaka hii kwenye hiki kisa au hii ru'ya waliiona hawa watoto yaonesha usul ta'bir ar-ru'ya, yaonesha kwamba kuna msingi mkubwa hapa ya hii ilmu ya kufasiri ndoto, na tumeona hali alivyoifasiri Yusuf alayhi salam. Bila shaka utakuta vile alivyoifasiri ndoto hii utajua kwamba yeye ni mjuzi moja kwa moja, na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa zile ala za kufasiri ndoto na akampa ile ilmu ya kufasiri ndoto, japo kuwa wale baadaye walipinga ndoto zao, lakini khalas hukumu ikishakupita huwa ishapita, shauri zenu. Wakaambiwa sasa qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Kwa hivyo mfano wa kwanza ni mfano huu wa ru'ya al-fatayn, na tumeona ndani yake ilmu ru'ya iko vipi. Tumeona kwamba hizi ndoto mbili, moja imetokea kihakika yake kama yule mwenye kuiota alivyoiota, na moja ilikuwa si hakika, ni mfano, lakini Yusuf alayhi salam akaufasiri kwa ufahamu wake hali ya juu aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaufasiri ule mfano na akaueleza vizuri mpaka wale wakaelewa. Sasa baada ya hapa ni mfano wa pili ambao kwamba insha Allah tutakuja kuona darsa inayokuja alfaslu thani, tutakuja kuona ru'ya almalik, ile ndoto ya ng'ombe saba aliota ule mfalme, akatafuta tafsiri yake mpaka akaja Yusuf alayhi salam kuchukuliwa kwenda kuifasiri ndoto hiyo. Tutakuja insha Allah mfano wa pili kuona halaka inayokuja biidhnillah taala wiki ijao. Tutakuja kushughulikia darsa za wiki ijao mfano huo, na tuendelee na mbele insha Allah taala. Kwa hapa leo tutakomea hapa, naktafi bihadha alqadr insha Allah taala kwa leo. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.